Usiache kusubscribe, kulike, kushare, comment katika channel yetu hii Jifunze Ujue, ili kupata vitu vizuri vinavyokuja hapa. Tafadhali connect na kushare na comment katika channel yetu hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu katika chaneli yetu hii Jifunze Ujue, Dr. Lamalim, Dr. Nyau, tunapatikana Chuini Zanzibar. Kwa wale wenye matatizo mbalimbali, majini, mashetani, masihiri, kizazi, kuuza mashamba, kuuza nyumba, dawa za mafungo ya mashamba, mafungo ya nyumba, mafungo ya mwili, kutumia Qur'ani tukufu. Tunapatikana kwa namba zetu za simu za 6 19 19 42. Kwa wale ndugu zetu wa nje waanze kwa alama jumlisha 255 1 0 776 19 19 42 nyota 255 zantela 6 19 19 42. Mada yangu ya leo ndugu zangu, mada kwamba dalili chache ambazo utamjuaje mtu mwenye kusumbuliwa na majini mwilini, ishara au dalili zipi zitakazokujulisha kwamba huyu mtu anasumbuliwa na majini, ima ndugu yako, ima wewe mwenyewe, ama ni mkeo, ama ni mumeo au jamaa zako, basi usisite kututafuta ama kutafuta tiba husika, maana matatizo haya ni mabaya sana, ni mabaya sana, yanafukarisha, yanazalilisha, yana mambo mabaya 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 makubwa makubwa. Ndugu zangu Waislamu, majini kuna Waislamu na kuna makafiri. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu na majini isipokuwa afanyeje? Tumwabudu huyo Mwenyezi Mungu. Basi miongoni mwao kuna wema, miongoni mwao kuna wabaya. Kuna sura Suratul Jini inasema, Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na alqur'ana alajaba. Sura hii inazungumzia habari za majini waliosilimu makundi kwa makundi wakalinganiana katika khairat. Kwa maana hiyo mutambue viumbe hao, viumbe majini wamesilimu baadhi yao wakalinganiana baada ya kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani. Kwa maana hiyo na kuletea dalili ambazo katika dalili hizi mbili ama tatu basi ukawa nazo, basi ujue wewe unasumbuliwa na shetani wa kijini. Zifuatazo ni baadhi ya dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini: kuumwa na kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana na kifua. Kifua kinabana sana, lakini sio muda wote, mara chache. Kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama, chini ya kitovu. Namba tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Yaani umeenda mashughulini wewe, umekaa katika mkusanyiko wa watu, unapenda ile kurepuka na moyo bila sababu kwenda mbio. Ama mazikoni moyo huenda mbio, unataka kupayuka, basi ujue wewe una shetani wa kijini. Namba nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Kushika moto mwilini hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba tano, kizunguzungu kila baada ya muda. Kisichosikia dawa, hata ukienda hospitali ukipewa dawa hazifanyi kazi. Kizunguzungu kinakujia mara kwa mara, huona kama unazunguka hivi huku unasisimkwa na mwili, basi ujue wewe una shetani wa kijini. Kuumwa na tumbo sana akina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi ama damu chache sana, basi ni ishara moja kwamba unasumbuliwa na shetani wa kijini. Namba saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia, kwamba unapata maumivu sana tendo la ndoa na kukosa hamu. Matatizo haya tunapokea sana watu Kwa namna kama hiyo basi, dada yangu wewe kama unasumbuliwa hivyo, usiache kututafuta kwenye namba zetu za 6 19 19 42. Tunapatikana Chuini, Jela Mawimbini, Zanzibar. Njoo tukuondolee tatizo lako linalokusumbua kwa muda mrefu. Tafadhali fika hapa, tupigie simu, utufike hapa na tuweze kukusaidia tatizo lako hilo linalokusumbua. Namba 8, kutembea vitu mwilini, yaani kuhisi kama kitu mguuni kinatembea unyaoni, kinapanda mguuni, ama kwenye tumbo, kama mfano wa joka linatembea tumboni ama mgongoni, ama kitu usoni, lakini kipangusa huoni sisumizi wala chochote, ila kuna kitu kama kinatembea, basi ujue wewe unasumbuliwa na uchawi wa kijini. Yaani wewe una jini na uchawi wa kijini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Kutingishika bila sababu na kutembea pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Pia hii dalili kubwa hapo. Namba 11, chuki ndani ya ndoa, hutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Chuki ndani ya ndoa, hutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Hii inakuja vipi? Wakati mwingine unaweza kuwa unapokaa karibu na mkeo unamhisi mbaya, unamuona kama mchafu fulani hivi, lakini unapokuwa naye mbali kidogo tu, dakika 2 tu au dakika 5 tu, basi huvutiwa naye kummisi. Basi ujue wewe unasumbuliwa na shetani wa kijini, ima wewe ama ima mwenzio. Namba 12, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Yaani unaweza ukamtumia maneno mabaya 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 hafla, afu baadaye ukarejea nyuma ukasema hivi, ile ilikuwa ni akili yangu au maneno yale vipi? Ukarudi nyuma ukamwomba radhi mwenzio, basi jua wewe tayari unaathirika na jini mchafu ndani ya mwili wako. Namba 13, kufunga hedhi bila ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Yaani wewe unafunga hedhi yako ya mwezi bila ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi, miezi mingi hupati. Ukiangalia pengine mtoto mdogo kabisa na miaka 20, 25, 30, basi ujue wewe tayari unasumbuliwa na jini mbaya wa kichawi. Namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Yaani ndoto hii ikijirejea mara tatu ndani ya wiki au mara mbili, basi ujue una jini ambalo linalokusumbua, jini mahaba au jini maiti na jini cheketu, basi ujue anakusumbua. Njoo tukutibie ofisini kwetu, njoo tukutibie, tukuondoshe tatizo hilo mara moja. Kujaa kwa tumbo mfano ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito. Kujaa tumbo mfano ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito, na ukienda hospitali ukiangalia basi hauna chochote, basi ujue wewe unasumbuliwa na jini mwilini mwako, ndio anakusumbua hivyo. Tafadhali ndugu yangu, usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii. Hizo ni dalili chache ambazo ni 15 ambazo nazungumzia kwamba wewe unasumbuliwa na jini mwilini. Mwendelezo nita namba 2 ya mbele yake nitafanya mwendelezo. Kwa hiyo naomba usubscribe kwa channel yetu hii na kulike na kucomment. Tutafutane kwenye jumlisha 255 0776 19 19 42. Tunapatikana Chuini Jela Muhimbili Zanzibar. Naomba tuwasiliane tuweze kusaidiana kwa tatizo hilo ulilokuwa nalo. Ahsantum.